Ninaomba useme nami, ninaomba useme nami, uweze kuniponya.
Naomba useme na uweze kuniponya.
Ninapitia mapito mengi na shida ni nyingi, mateso ni mengi, kila kona ninateswa, usiku na mchana ninateswa.
Napitia mapito mengi na shida ni nyingi, mateso ni mengi, kila kona nateswa, usiku na mchana nateswa.
Lakini sasa Bwana, kwa vile nilivyoteswa, sasa inatosha.
Lakini sasa Bwana, kwa vile nilivyoteswa, Sasa inatosha.
Jioni ya leo Bwana, nataka unifungue kuanzia sasa, yale maroho ya kwetu katika jina la Yesu yaniachie kuanzia sasa.
Jioni ya leo Bwana, nataka unifungue kuanzia sasa, yale maroho ya kwetu katika jina la Yesu Yaniachie kuanzia Ee Bwana Yesu, neema yako Kupitia jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, neema yako iwe juu yangu kupitia jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Amen.
Alafu mgeukie jirani yako mwambie tulia kimya, Bwana aseme na wewe.
Tulia kimya, Bwana aseme nawe.
Leo nataka kuzungumza chanzo cha mateso ya mtu. Kwa nini watu wanateseka? Kwa nini watu wanapata shida? Inawezekana unateseka na ujui kitu gani kinakutesa. Inawezekana unapitia shida na ujui chanzo cha shida yako ni nini. Kuna wakati nilipitia mateso, mateso mazito, hata kufikia kiwango cha kuwa chokolaa. Miaka 3.5 unayemuona mbele yako, nikasema hakuna
Upya. Watu wanaanza kukushangaa, sijui kama naongea na shujaa. Unajua mashujaa ni wachache kuliko watu wa kawaida. Mashujaa ni wachache. Leo nimetumwa niseme na mashujaa ambao mioyo imeinama, ambao mioyo imeinama, ambao akili zao zimefika mwisho, kila wanachofanya hakifanikiwi, lakini ndani yao wamebeba nyota ya ushujaa, wamebeba nyota ya ushujaa. Oh, haleluya. Wale mamajusi wanasema tuliiona nyota ya kuzaliwa kwake. Wakati unazaliwa, mapepo yaliona nyota, yakatengeneza kukuzuia, yakatengeneza vita juu ya maisha yako, yakatengeneza vikwazo. Shujaa hapaswi kuviangalia vikwazo. Shujaa anatakiwa kukabiliana na vikwazo uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso. Shujaa ukiviangalia vikwazo ukasema kwa vikwazo hivi sijui kama nitatoboa, hautatoboa. Shujaa lazima uwe na roho ya paka. Wanasema paka na roho ngapi? Wanasema roho 7. Hivi ni kweli au tu ni swaga? Swaga tu. Ila tu lile lijamani ligumu kufa. Naweza ukapiga ukasema nimeua, kesho ukakuta tu linajiburuza upenuni. Sema amen. Huyo ndio paka. Lazima uwe na roho ya paka, ya ugumu wa kuangamia, lakini lazima uwe na roho ya simba, ya ujasiri. Ukiunguruma katikati ya matatizo, hata kama yalijipanga yanaanza kutetemeka. Unguruma shujaa, ni wakati wako. Unguruma shujaa, ni wakati wako. Inua ndoto zako mama, inua ndoto zako baba, inua ndoto zako. Ramashanda ramashanda ramakainamo, inua ndoto zako, ni wakati wa kung'ara. Inua mikono, sema nyota yangu ing'ale. Sema tena, nyota yangu ing'ale. Sema kwa sauti, nyota yangu ing'ale. Neema niliyopokea kung'ara. Katoto kazuri lakini kanazaliwa kametangaziwa mauti. Mama anasema nimezaa katoto kazuri lakini lazima kauawe. Mama kasema hapana, kama ni mbwai na iwe mbwai, sikaui wala sikapeleke kwenye maji, lazima nikafiche. Sema amen. Mwambie jirani yako, ficha maono yako. Ukiona ni wakati wa kustruggle, ficha maono yako. Kuna watu wanatafuta kuyaua. Ficha ndoto zako. Kuna watu wanatafuta kuziua. Ukiona wakati bado, usielezeeleze, wanaweza wakakukandamizia hapo hapo, ukashindwa kuinuka, ukashindwa kusurvive. Ficha kwanza mpaka wakati utakapofika. Wakati unakuja hawatazuia, hawatazuia. Hata wangepanga magogo, gari litavuka magogo, litaruka, litapita.
Ya. Ninaona kuna mashujaa wachache hapa, hakika yake hawatavuka mwaka kabla nyota zao hazijang'ara, kabla maisha yao hajainuka. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Punga mkono, sema nyota yangu ing'are.
Katika jina la Yesu, roho ya mauti toka kwangu, roho ya mauti toka kwangu, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti ambayo inanifuatilia kama kivuli, kwa jina la Yesu, roho ya umaskini, roho ya laana, roho ya mikosi, roho ya madeni, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu. Kwanza mshukuru Mungu kwa dakika moja kabla hatujashuka kukuombea.
Haya, kwa jina la Yesu,
Mwambie Bwana, niko hapa madhabahuni pako, nahitaji uniguse, nahitaji uguse watoto wangu, uguse ndoa yangu, uguse kazi yangu.
katika jina la Yesu,
Omba, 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 hata kama hujui Kiswahili omba. Mwambie Bwana, mauti haina nguvu, laana walizonitamkia hazina nguvu, laana walizotamkia watoto wangu hazina nguvu, laana walizotamkia watoto wangu hazina nguvu.
katika jina la Yesu,
Mwambie Bwana, laana haina nguvu, magonjwa hayana nguvu, mauti haina nguvu.
katika jina la Yesu Kristo,
Mwambie shetani, una mamlaka, una mamlaka juu yangu.
kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie shetani, una mamlaka juu yangu. Mwambie shetani, una mamlaka juu yangu. Mwambie shetani, na madhabahu za giza, na madhabahu za uganga, na madhabahu za uchawi, kwa jina la Yesu. Tangu sasa. Sasa shusha mikono, inamisha kichwa chako chini.
Haleluya,
Shusha mikono, inamisha kichwa chako chini. Wewe ambaye unasema nataka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nyosha mkono hivi.
haleluya.
Unasema nataka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa mikono hiyo. Oh, Mungu awabariki. Nyosha mkono. Unataka kumpokea Yesu, usiogope, nyosha mkono. Mungu anataka kukutoa kwenye laana za ukoo. Mungu anataka kukutoa kwenye miungu ya ukoo. Nyosha tu mkono vizuri kabisa. Unataka kumpokea Yesu. Nataka kukuombea na nikushike mkono. Nataka kukuombea. Na mchungaji atakuombea, wachungaji wote tutakuombea. Na ninaomba wahudumu tusaidieni hao watu. Njoo tu mbele kwenye mstari wa mbele kabisa ili tukuombee. Wewe ambaye umenyanyua mkono usiogope, njoo tu mbele. Njoo tu mbele. Njoo tu mbele. Njoo tu mbele. Mstari wa mbele kabisa.